Ukiachana na hiyo, on to the next one. Yes, E News kubwa kuliko inahusu hawa Timamu, wanasema hawaringi, na hii ni baada tu ya watu kuona kwamba wanatumia lugha ya Kiingereza zaidi kwenye baadhi ya clip ambazo zinakuwa zinaonekana. Wamesema kwamba jamaa kama wanaringa hivyo, wamekanusha hiyo story, wamesema kwamba wanajaribu kwenda na mazingira ambayo wanaishi sasa hivi, kwa hiyo wanatumia lugha ya Kiingereza ili kuwavutia pia watu ambao wanawahudumia kwa sasa katika eneo husika ambalo wapo. Yeah, jamaa wako state babu, unajua eh? Hey, bana, wako state zao kule nini fresh, na wanasema kwamba kubwa zaidi ni kuifanya sanaa ya Tanzania kutanuka kama jinsi ambavyo zimetanuka sanaa nyingine, you know man. Lakini kubwa ambao wamelizungumzia ni jinsi gani ambavyo wamepata platform ya movie yao mpya, sawa, Nothing Else, kuingia kwenye platform kubwa zaidi duniani kama Amazon. Wamefunguka zaidi exclusive kupitia E News ya EastAfricaTV, right?
Lugha nzima iliyotumika kwenye Nothing Else ni Kiingereza. Kuna mtu anaweza akasema why Kiingereza, mnaringa kwa sababu mko Marekani sasa hivi ndio maana, which is not true. Ukweli ni kwamba tulishafanya movie ya Kiswahili nyuma wakati tuko Tanzania na tushafanya kazi nyingi mno za Kiswahili.
Na ni kwa sababu story yenyewe ilikuwa inahitaji Kiingereza kwa sababu watu wako Marekani na wanaishi Marekani na mmoja ni Marekani. Huwezi ukasema hiyo sinema itaongelewa kwa lugha ya nyingine zaidi ya Kiingereza. Na ndio maana tumeweka Kiingereza na tumeweka pia Kiswahili.
Kiukweli tumetumia kwa asilimia nyingi pia kutangaza taifa letu. Tuliweza kuitaja nchi yetu ya Tanzania, pia tumeweza kutaja asili ya Kiswahili kimetokea wapi. Tumetangaza pia mbuga zetu za wanyama za Tanzania, na pia tuliweza pia kuondoa ile namna ambavyo watu wana concept kwamba Kiswahili kilikuwa huku na kule, lakini tumewaambia ukweli kwamba Kiswahili kinatokea Tanzania. Kwa hivyo tuliweza kutumia vilivyo nafasi yetu katika filamu kutangaza taifa letu.
Kwa hiyo hata wewe ukiwa umeenda ugenini, cha kwanza ili watu wakuone wa maana na wanakufahamu ni kunotice lugha yao ama ni kujifunza lugha yao. Kwa hiyo tukaja na wazo tukasema asilimia kubwa tunahitaji kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo Nothing Else asilimia 95 imebeba lugha ya Kiingereza, lakini asilimia 5 tukasema sisi ni Watanzania vile vile, hatujafukuzwa kwetu, tunapenda lugha yetu ya Kiswahili. Tukaweka Kiswahili na tukakielezea kwa uzuri kabisa, na tukaelezea uzuri wa nchi yetu kwa dakika chache, lakini tumeongelea vitu muhimu na lugha yetu muhimu na lugha yetu adhimu na lugha yetu tunayoipenda ya Kiswahili.
Jina lenyewe ilikuwa ni kitu ambacho huwezi amini kwamba tulikuwa tuna shoot movie lakini hatujui movie inaitwaje.
Nakumbuka karibia wiki tuna shoot, tunaendelea vizuri, kila mtu na karakta yake anaenda, lakini hatujui movie inaitwaje.
Wakati director anaendelea kusimulia story yote ile, mimi nikasema huyu is the right person. Yaani hakukuwa na haja ya kwamba eti nifikirie mara mbili kwamba itakuwaje. No, he was the right person kwa sababu nilikuwa namuona katika alivyo tu, alivyokaa, namna ambavyo ni mtu ambaye unajua Derrick alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni wa ngumi ngumi, wa nini, gym gym sana, mapambano mangumi. Kwa hiyo nilikuwa ninaona kabisa ana fit.
Kwa hiyo ilivyokuja hiyo character nikamsoma vizuri Derrick, nikasema ndugu yangu, mbona kama sijioni director, ama tumtumie mtu nauli kutoka Bongo aje. Director akaniuliza nani? Na mimi kweli hilo swali likaklik kichwani, nikasema sasa pale Bongo nani? Nani anaicheza hii character? Ukiangalia wanaume wote pale laini laini, mafuta, mapoda poda nini, wanataka sini za mapenzi mapenzi, nani anakaa kwenye hii character ya Derrick? Mwisho siku ya director akasema bana, hapa hamna, wewe ndo unakaa. Sasa kizungumkuti na mbwembwe ama wakati mgumu ilikuja sasa kutransform kutoka Hassan Darfur kuja kuwa Derrick. Cha kwanza kabisa tulichoanza nacho, director akasema bana, hapa nakupiga para.
Tuka decide kumnyoa nywele zote kichwani, kumnyoa upara, au sio, ili awe tofauti kulingana na ile karakta. Alikuwa anakataa, anasema mimi sijai kunyoa upara kwenye maisha yangu.
Yani upara, yani nilikuwa na wakati mgumu sana, yani kusema ukweli. Yani jamani, nikasema kwani hujawaza kitu chochote kingine? Ja, tuongee ukweli. Kwani hujawaza hata kiduku fulani hivi ama Hujawaza hata style fulani, hata yeye ni ukasuka hata rasta, kwa nini upara? Kwa sababu unajua sura yangu yenyewe ni upara. Ni ukweli, yani sura yangu yenyewe ilivyokaa ni upara, sura ngumu. Alafu tena unakuja unanipiga upara. Ni mateso. Kwa hiyo ikabidi, lakini kwa sababu ndo kitu nakipenda, nikamwambia bana, let's do it.
Imefikia kipindi sasa napewa character ambayo nitakayocheza kama doctor. Nikaendelea kuitazama nikasema kwamba character ambayo mtu anazungumziwa alafu haonekani, unaona, wakati mwingine ni mara chache sana, ni kwa watu wachache sana kucheza character kama hizi. Yaani labda unacheza sini chache alafu sini ni, yani ni konki, yani iko poa kabisa, yani kubwa, alafu huonekani, unaonekana wanakuzungumzia tu. Mimi binafsi nikasema hii ni sini kama hii ndio moja ambayo itakaonipa mimi credit. Nikasema nikiipokea basi nitaonyesha dunia kwamba mimi ninaweza. Unatunga, unakuongoza na kuna kushoot movie yenyewe. Ndani yake kuna mambo ya lights, kila kitu. Timothy katika hii movie ametendea haki kubwa sana. Anajua nini anachokifanya.
Ukiangalia yeye ndo alikuwa cameraman, yeye ndo alikuwa assistant director, yeye mwenyewe ndo alikuwa DOP, yeye mwenyewe ndo alikuwa anatakiwa afanye utaratibu mzima wa kufanya setup, yeye mwenyewe ndo mtu wa kufanya makeup, yeye mwenyewe.
Kutana na project za aina mbalimbali. Kwa hiyo ninaweza kusema niko capable of kuface hizo situations mbalimbali. Nilianza nikiwa kama editor, baadaye nikaja kuwa kama cameraman, baadaye nikasogea nikaja kuwa kama assistant director, nikaja kuwa director, nikaja kuwa producer. Kwa hiyo kuna hatua nilizipitia. So
Amazon, Hulu na platform nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana. Sasa kuziingia hizi platform si rahisi kwamba unaamka tu unapanda zako gari unaenda Kariakoo unaenda kukutana na msambazaji. Hapana, kuna hatua. Kwa hiyo toka tunashuti, kuna baadhi ya demo zilikatwa, tukawatumia ma distributors zaidi ya 100. Kuna ambao walisema no, kuna ambao walisema yes. Kwa hiyo waliosema yes wakatuambia tunataka kuona movie nzima ikikamilika, kwa tukaongeza juhudi, tukashuti movie ikakamilika, tukawatumia.
Hiyo ilikuwa ni stage ya kwanza. Lakini stage ya pili, baada ya kumaliza filamu tukawa tunajua basi hawa wameshapenda, tunawatumia tu dakika 2, wata upload hapo watu waone kesho asubuhi. Hapana. Ilichukua muda sana. Ilichukua muda kwetu sisi. Tukishamaliza editing, director, I mean editor anapomaliza kushoot na nini ndo tumemaliza. Yaani utaiona kesho Kariakoo, utaiona mahali popote kesho. Lakini haikuwa hivyo.
kwa tukataka ipatikane kwenye platforms kubwa duniani.